Yo, bwana inakuwaje? Karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha CUC. Na kama unavyojua bana, CUC huwa iko hapo kwa ajili ya kuweza kuwaletea mambo mengi mazuri sana. Kuna mambo ambayo unakuta huyajui, unataka ujifunze. Kuna vitu fulani hivi wewe kama kijana ambaye unatokea chuoni unatakiwa uelewe. So sisi tuna baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kukupa wewe ili uweze kujua mambo yote na kuweza kuyafanyia kazi. So cha msingi usiache kutufuatilia katika peji zetu. Ukiingilia pale CreativeUniconnect unatupata vizuri sana, lakini pia ukienda kote kule, pita kokote, iwe ni Instagram, iwe ni Twitter as X kama unavyojua, lakini pia kule YouTube hakikisha una subscribe alafu una share. So kaa hapo hapo na usiondoke. Okay, kama nilivyokuambia tuko na mgeni hapa, tutaenda kupiga naye story mbili tatu, umjue ni nani, anafanya nini, anatoka chuo gani. Yote haya atatueleza, yuko hapa. Inakuwaje bro?
Fresh bro, kama kawa.
Shwari. Unajua umekaa kimkao fulani hivi, mtu akikuona anaweza akajua huyu kijana ni mwana hip hop fulani hivi, msanii fulani hivi.
Yeah.
Ni kweli?
Yeah, mi ni msanii wa hip hop na sio hip hop tu, nipo kwenye namna ya afro music na hata bongo flava pia.
Ah, vyote unafanya.
Yeah.
Sasa uliwezaje kufanya vyote hivyo? Mbona vingi sana? Kwa sababu sisi tunavyojuaga watu wanasemaga kwamba ukishika vitu vingi bana moja linaponyoka. Wewe kwako haviponyoki.
Hamna kila hamna, kwa sababu kila kitu mi nafanya kwa mikakati.
Okay. Hebu tupe hiyo mikakati yako, unafanyaje kwa mikakati?
Yeah, kila kitu nafanya kwa mikakati, ukihusiana kwamba swala la muziki na masomo yangu, huwa napanga mikakati kwamba ikifika muda wa music huwa nafanya music, na ikifika muda pia wa studies huwa nafanya studies.
Yeah. Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo unasema unafanya hip hop, unafanya na nini?
Yeah, nafanya hip hop, nafanya afro music na pia nafanya bongo flava.
So hizi waga unazifanyaje? Yaani kwamba mwezi fulani ukifika unafanya afro
Yeah, pia huwa mimi nafanya hivyo vitu kuendana na mood fulani.
mudi yako.
Yeah, na beats ambao beats yote iliyokuja kama lipo kwenye afro music, bongo flava and hip hop huwa naenda nalo.
Ah, okay.
Yeah.
Mudi zinategemeaje hizo? Ukiachwa unafanya nyimbo fulani hivi.
Ya kwenye upande wa kuachika maana ipo ya huwa na ya ipo nyimbo ambao hiyo
Ushawahi kufanya? Ah, ulimfanyia mtu. Kwa hiyo ulishawahi kufanya nyimbo kwa ajili ya mtu.
ya alikuwa ni rafiki yangu sana ambaye alipitia kipindi kigumu ambapo mwanamke huyo alimsaliti.
Kwa nini?
Ya, kwa aliniomba sana ndugu yangu bwana,
Da. Sasa impact ya ile nyimbo ilikuwa ni nini hasa?
ilikuwa ni kuumizwa.
Ah, impact, yani wewe ilikuletea impact gani? Maana si ulimtengenezea yeye ambaye tukio limemtokea.
Ya, kwa sababu hata swala hilo mimi lilinikuta. Ya,
Ah, kwa hiyo mkawa mmeshare. Au sio?
ilinikuta kwa kipindi cha muda cha nyuma kidogo.
Okay.
Ya, kwa ndo kama na miaka 2 hivi.
Oh. Kwenye game una muda gani mpaka sasa hizi? Miaka 2.
Ya,
Vipi? Kuna matarajio yote ya kutoboa au ndo bado tuko pale pale?
mimi na matarajio bado na imani.
Kwa nini? Unaona nini mpaka unaona kuna matarajio?
Naiona future yangu ya mbele.
Unaona future kabisa.
Ya, kwa sababu na hustle sana kwa ajili ya hiyo.
Oh. Una hustle sana.
Ya,
Unafuata system lakini zinavyotaka.
nafuata system.
Okay.
Ya,
Kwa hiyo umejipangaje sasa kwenye hii game? Kwa sababu unajua kila mtu anaimba, kila mtu anafanya hivi. So wewe una kitu gani ambacho kinaweza kukufanya kuwa tofauti na watu wengine?
kitu ambacho nafanya tofauti na watu wengine pia huwa najenga ukaribu na watu tofauti tofauti.
Okay.
Na pia kitu changu mimi ambacho natumaini nitatoboa, mimi ni mwaminifu na pia ni mtu ambaye mwenye respect sana kwenye kazi zangu.
Una uaminifu.
Ya,
Tulishaona wasanii wengi sana wanasemaga hivyo hivyo kwamba ni waaminifu, alafu then kikiingia kitita cha pesa anabadilika.
amna wasanii, ya wasanii wengi wa sasa, kitu ambacho kinachowafanya wakwame kwenye music ni huwa nidhamu ya inakuwa ni ndogo sana.
Nidhamu.
Msanii unakuta ambaye ameshatoka, anakuta naitwa sehemu fulani, ana like ignoring kwamba ameshakuwa brand yani ya respect
Ah, okay. Anachukulia poa. Okay. Hawana heshima.
ya respect kwenye sanaa yako ni muhimu sana.
Okay. Mi nataka kujua wewe na maisha ya music. Ya, hii ni ndoto ambayo ulikuwa nayo ama ni kitu tu kimekukuta ukubwani?
Ndoto ambayo nilikuwa nayo, ndoto hii nilikuwa nayo toka darasa la form 1.
Form 1.
Ya ndo nianza kupata.
Kwenye familia yako kuna mtu anafanya fanya?
My mother was a choir.
Ah,
Alikuwa ni mwimbaji wa kwaya.
kwaya.
Ya, she was a choir.
Okay. Kwa imetokea kule ndani kule.
Ya.
Oh, na wewe kwa nini ukuimba upande ule ukaamua kushift huku?
Kwa kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya hivyo, ambapo nilikuwa nafanya hivyo nipo standard 7.
Okay, ulivyokuwa kuwa ukaona huku sio poa.
Ya nilipofika form 1 nikaona kama ile career kwangu imenikataa sana.
Inagoma kulingana na maisha ya vijana.
Ya, imenikataa sana.
Okay.
Kwa
Kipindi una shift kutoka kule kuja huku, vipi ile watu kusema sasa imekuwaje, alafu kaangalia mazako anaimba kwaya na nini,
Kwa kipindi hiko nilikuwa sijulikani yani like a musician.
au ulikuwa mdogo sana? Okay.
Nilikuwa kwenye kundi tu la kwaya.
Kwaya.
Ya.
Kwa ukaamua ukatoka. Lile kundi leo likikupigia simu, waga mnaongea kwanza kwenye simu?
Na pia ile kundi yani kwa sasa haipo tena kwa sababu tulikuwa wadogo sana, darasa la 7 ya wadogo sana.
Alipo tena. Ah, okay. Ah, okay. Oh, wow. Okay, plan zako ni nini sasa kwenye hii game yetu mwanangu? Game watu wanaimba sana, wanafanya sana. Wewe umejipangaje kuweza ku
Plan yangu ni mimi kwenye hii game nakuja kwa different sana creativity ya muziki wangu.
Okay.
Ya,
Unazingatia nini ukiwa unafanya nyimbo?
nikiwa nafanya nyimbo nazingatia kwanza ubunifu wangu ukoje kwenye kazi yangu, ubora wa kazi yangu.
Okay.
Huwa sifanyi kitu kwa kurupuka. Naweza nikatengeneza kitu nikakaa kama mwezi au hata mwaka pia ili kije kutoka kiwe perfect.
Okay. Okay. Wow.
Ya, kwa mfano kuna nyimbo yangu ambayo nilitungia nikiwa chuo inaitwa People.
People
Nakumbuka nadhani siku moja kule kwenye event niliipiga ya.
kwenye events. Ah, okay.
Ile nyimbo imechukua kama miezi 2 kuja kutoka.
Okay.
Ya, kwa sababu ilikuwa nzuri na nilituliza sana akili, sikutaka itoke kwa pupa kwa sababu nilitunga kama mwezi wa 8 mwaka jana.
Yeah. Okay.
Ya, watu wakawa na push sana itoe itoe itoe, ila nilikaa nikatafuta mtu sahihi wa kutoa naye na nimekuja kuachia tu juzi juzi.
Ah, okay.
Ya, niliangalia kwanza ubora ile nyimbo na mpaka sasa hivi inafanya vizuri.
Mapokeo vipi?
Mapokeo ni mazuri sana.
Watu wanaipokea?
Ya, na watu ya.
Watu wana support.
Ya, na watu ya.
Okay, tuje tuongelee vijana ambao wako chuo na wako na talent alafu wapo wamekaa. Wewe unawaambiaje hao vijana kwanza?
Kwa
Unahisi ni sahihi kukaa au sio sahihi?
sio sahihi kukaa, na pia na baadhi ya watu bado hawajajua career yao ni nini, ya, wapi wanafiti.
Okay, hawajajijua ni wapi wana fit. Okay.
Kwa ningependa kuwashauri pia kwamba wajaribu kujichanganya katika kila career.
Okay.
Ya, kwa mfano dancing, music, playing, bado kuna wengine hawajajifahamu career yangu ni nini.
Sasa ukisema wajichanganye, huoni kama itakuwa ni tabu sana, kwa sababu mfano mtu ana rap kwenda kwenye dancing sio mchezo, mpaka awe anajua kudance.
Ya,
Umeona? Mfano mtu mwambie rap aende kwenye, of course sifa, unajua rap wana sifa zao, yani cha kwanza rap huwa lazima awe anajua kuchora, awe na idea ya kuchora.
ya, ya,
Umeona? Rap huwa ana IQ ya kuwa DJ.
ya,
Umeona, huyo ni rapa. Kwa hiyo kuna vimisingi ambavyo ukisema rapa atoke kuwa dancer huoni kama ni kipengele.
inakuwa ni uongo. Ya.
Sasa ukisema wajichanganye, yani wajichanganyeje hapo kwenye career zingine?
Kwenye career za rapa ulisana, kumbe kwenye career rapa nilijua kama umeweza kujumuisha wale wote waliokuwa na talent ambao wajifahamu.
Wote. Okay.
Kwenye career ya rapa ni mtu kujipush on, ya kuonyesha career yako kwenye sehemu ndogo ndogo, talent ndogo ndogo hizi, yani kujitoa, usiogope kwamba mimi nikisimama pale mtu fulani ataniona itakuwa hivi, ya yani kupush your talent.
Ah, okay. Ah, okay. Yeah. Okay, wewe unatumia nguvu gani kuweza kusapoti nyimbo zako we mwenyewe, support yako mwenyewe unatumia nini na nini mpaka unahakikisha nyimbo yako imeanza kuwafikia watu?
Ya, kwanza natumia platforms ya ambao kwa sasa na YouTube channel na Audiomack.
Okay.
I think next week nitaenda kufungua distributor ambao itaweza kusambaza nyimbo zangu kote kwenye Apple Music, Boomplay na news zote za music ambazo zinajulikana.
Ah, okay. Nyimbo. Okay.
Ya. Na chengine ni kuhusiana na groups, ya natumia link ya groups na watu ambao wanaweza kanisambazia kazi zangu kwenye magroups tofauti tofauti.
Ah, okay. Unafanyaje kwenda studio sasa? Au una rekodi DJ? Kwa sababu tunajuaga watu wanaliaga sana kipengele kwamba studio, unajua mimi sina mkwanja wa kwenda studio, sijui sina nini. Wewe kwako inakuwaje kwako, au wewe kidogo una nguvu inayokufanya uende studio?
Hamna, sina nguvu yoyote, bali kwanza nishukuru Mungu kwamba career yangu watu kila hatua naopiga na kila sehemu naoenda watu wanaikubali.
Yeah. Okay.
Kwamba kwa mfano mimi kwa sasa namilikiwa na studio.
Ah, okay, uko under label.
Ya asiko under label ni kuna sehemu fulani nilienda kutoa ngoma, alipenda kazi yangu na namna nilivyotoa ngoma yangu.
Yeah. Okay.
Akasema hapa studio sina msanii ambao anaweza kusaidia vitu fulani, labda kwenye chorus mtu atapokuja hawezi, sina mtu ya.
Yeah.
Akasema unaweza ukawa kati ya watu ambao nawahitaji kwenye studio yangu. Akasema hamna shida. Sasa sababu najitafuta ya, nikamwambia ya naweza nikawa. Kwa hiyo sasa hivi kwenye swala la music ya sina tatizo
Una uhakika wa audio. So, sasa mbona utafuti uhakika wa video?
ya video ya nipo kwenye process, kwa sababu everything is going by process. Nataka nimalizie kwanza swala langu la jinsi gani watu wangu watafikiwa na nyimbo zangu, alafu baada ya hapo nijue namna gani nitaweza kutafuta namna kutengeneza video.
Okay, chuo vipi pale lakini mambo yanaenda.
Yeah.
Mzazi unajua anatoa hela, anajua mwanangu pale anakula kipindi pale anakula, yanaenda kabisa.
Yeah. Mambo yanaenda ya, kwa sababu kila kitu kina muda ya.
Mzazi hatumfelishi, si ndio? Kwa sababu kuna watu wengine wanazingatia vitu vingine wanamfelisha mzazi.
Amna, anazingatiwa
Mzazi unajua wazazi wao wanaumia sana, sisi hatujuage.
ya.
Sababu yeye amejitoa kwa kiasi chake, lakini unashangaa kijana amejisahau kila kitu.
Ya,
So kwako unazingatia mzazi ana enjoy, si ndio?
nazingatia na enjoy sana ya, na mpaka ndugu yangu my brother huwa ana push it my support, ana support sana.
Wow, kitu kizuri. Okay, una nini cha kumwambia hapo mzazi wako hapo kama akiona clip yako?
I'm proud of you.
Okay, jambo zuri. Okay, msikilizaji ambaye unatufuatilia kupitia CUC Show, mimi nakukumbusha tu kwa wewe mtu ambaye unahitaji kuwa na furniture kali ofisini kwako, unahitaji bana ya nyumba yako ipendeze, yani mtu akiingia aseme kweli hapa niko ndani, akifika ndani aone kabisa mazingira yananiruhusu kuwepo ndani.
Jambo zuri.
So cha msingi ni wewe kuingia pale Instagram, ukiandika Tinale Home Decor utaona pale, alafu kuna product kibao pale unaweza ukajionea mwenyewe. Sitaki kusema sana, lakini wanapopatikana ni Mbezi Beach, kituo ni Makonde. Ukifika pale Makonde, ukikaa vizuri hivi, ukigeuza kichwa tu hivi utakutana na CD moja kubwa sana imeandikwa Tinale Home Decor. Kwa ukifika pale ni rahisi sana na utaulizia vitu vyote, tupata kujua mambo yapoje na utaelekezwa pia, unapewa na ushauri pia bana, hiki weka kitapendeza, hiki weka kitapendeza. So wasiliana nao hapo, alafu itakuwa ni njema zaidi. Tuko na interview hapa, tuko tunaendelea na ndugu yetu hapa. Unaitwa nani? Ulisema Hazzy, eh?
Has, yeah.
Hazzy TZ.
Yeah, that's TZ, Has TZ.
Hazzy. Jina full unaitwa nani?
Yeah, my jina full naitwa Has Josh.
Nani?
Has Josh.
Ah, okay. Kwa ukaona ulifupisha hapo.
Haya, Has Josh. Yeah, Has TZ.
Okay, tukija kuiongelea hii game ya music ina challenge sana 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 hip hop. Unajua hip hop inapendagwa sana ikiwa inaperformiwa live, you understand, kuliko mtu kuimba, kwa sababu mtu akienda kuimba inakuwa tofauti na mtu akiwa ana perform.
Yeah, kuliko mtu. Yeah.
So wewe woga unazingatia kufanya hizi performance au wewe unaimba tu studio na kuachia YouTube?
Vyote vyote huwa nafanya sababu, but napenda sana nikiwa kwenye live performance.
Okay.
Yeah, live performance kwa sababu inaniongezea ujasiri.
Okay.
Yeah, nakuwa najiamini sana na nafanya kitu perfect sana.
Unaweza ku freestyle
Yeah, naweza ku freestyle.
kabisa, ukapiga jambo likanyooka.
Yeah. Yeah, freestyle inaweza sana.
Maana freestyle za vijana siku hizi ni mambo ya ajabu tu, wana freestyle.
Amna, na mimi nafanya freestyle kuonekana na maeneo.
Okay.
Yeah, influence
Kwa unaweza kutoa kitu hapo kidogo dakika 2 hivi, kitu ambacho kimenyoka, kina matusi matusi, kina mambo fulani, maana TRA wanafuatilia mambo haya. Au ipo kidogo basi tusikie.
Yeah. Yeah. Yo. Okay. Nimepiga step moja mpaka nimefika CCU Creativity. Nilipofika nikakosa umakini, nikakosa sevity. Ukiliza wa nini bado namtafuta kwa bidii. Ngazi zinapanda na kushuka like a degree. Ongeza voice, ongeza cop, that the things that you got me. Ukiniona natoka bado ujue niko ndani. Ongeza kwa pupa, maneno ya nini? Leta tu kwa stage, lazima kujiamini.
Okay.
Yeah.
Wow, nice. Na wewe ukiwa unafanya nyimbo wewe unazingatia nini? Kuna wale wana tabia moja, unakuta nyimbo nzima ameimba Kiingereza alafu na kijua Kiingereza cha bongo kilivyojaa.
Yeah.
Unaona? Wewe na wewe unatumia hizo mambo?
Kiingereza, yeah, napenda kutumia English lakini
Kwa nini unapenda kuitumia wakati sisi ni wabongo tunahitaji tusikie Kiswahili?
kwa sababu hata pia sehemu nimekaa sana na babu yangu ambao nimetokea, ambao yupo South Africa. Kwa Na Kiswahili yani najitahidi kuongea Kiswahili sana, ila napenda sana kumix.
Sio sana. Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo unanikuta hata kwenye songs zangu huwa nachanganya English na pia hata watu wanaonifuatilia pia ni wa hapa na pia hata nje pia nchi.
Ah, okay.
Yeah.
Nataka nijue wazazi wako wana support kitu ambacho unakifanya au ndo hawajui unafanya nini mjini?
Na my father ana support, my brother, yeah, ana support sana.
Okay, wote wana support.
Yeah.
Ah, okay, jambo zuri. Una project ngapi mpaka sasa hivi on YouTube?
YouTube na project nane.
8.
Nane.
Zina video au ni audio?
Yeah, ni audio.
Zote audio.
Yeah, ni audio.
Okay, plan for video ndo bado na set set.
Yeah, na set setting sababu nataka nitengeneze mapokeo ni mazuri sana.
Ah, okay. Mapokeo vipi? Mazuri. Latest nyimbo ni nyimbo gani ambayo umeachia?
Latest nyimbo, I think it's People.
People, ah, ndo People ile. Okay, of course People nilisikia ni bonge la ngoma sana.
Yeah, imekaa kia America fulani hivi. So,
Yes. So tutarajie nini sasa kwako?
mambo makubwa sana.
Mambo makubwa sana.
Yeah, it's coming. Mambo makubwa sana kweli.
Okay. Basi ongea na vijana wako hapo, waambie vijana sasa ambao wana talent pia wanatamani wajue, hebu ongea nao pia, ongea na mashabiki zako hapo.
Yo, shout out to my fans. Inabidi mjitahidi pia kwenye swala la kujiamini katika kitu, career yako ambayo unafanya. Usijiogope mtu kama wewe mwenye career mbalimbali ya music, dancing na everything. Kwanza support kubwa sana kwa mashabiki zangu mnaonifuatilia. Shukrani sana, mnazidi kupush up, endeleeni, Mungu ataendelea.
Okay. Waambie wanakupata sasa vipi kwenye mitandao yako ya kijamii na nyimbo zako zote wanazipataje?
Yeah. Yeah, kuna mitandao ya kijamii mfano IG wanaita Instagram, unaweza kunipata kwa AzTZ.
Yeah. Okay.
Kwenye TikTok AzTZ1, then YouTube channel AzTZ, Audiomack AzTZ, na pia I think on next week in distributor that in all platform Boomplay itakuwa kwa jina la AzTZ pia.
Okay. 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 Ah, okay.
Yeah, kwa utanipata humu, usisahau kusubscribe, follow, like and share.
Okay.
Thanks.
Sawa. Sisi tunakupa muda. Tukikuita mara ya pili tutakuwa tuone matukio.
Yeah.
Tuone umeshuti video, tuone unachia kazi nyingi, ndio kitu ambacho sisi tunakitaka.
Yeah. Yeah.
Sio utoke hapa alafu ukarelax. Unaelewa vitu kama hivyo.
Hamna. Yeah.
Mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia CUC Show, naamini kabisa show yako imeenda vizuri, na mimi naitwa Mr. Fresh. Ingia pale Instagram, andika Mr. Fresh underscore, unanipata pale vizuri sana, lakini usiache kuingia kule kwenye platform za CreativeUniconnect. Ukiandika CreativeUniconnect inakuja kote vivyo hivyo, andika, alafu utakutana kule Instagram, Twitter as X, lakini utakuta kule YouTube, utakuta kule TikTok, kote. Alafu usiache ku like, ku share, acha comment yako hapo, alafu mambo yote yaende poa. So mambo yalikuwa hivyo, we chill out.
Ciao.